Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sadaka ya Pasaka ilitolewa kwenye mlango wa utumwa ili waliokuwa wanatumikishwa wasitumikishwe tena. Kwa ile sadaka ya Pasaka iliwahesabia haki ya kumiliki mifumo ya kiuchumi. Ndugu zake Yusufu walipokwisha kumuuza Yusufu ndipo wakachinja, na hao walipokwisha kutoa Pasaka sadaka ndipo wakachukua hela. Hawakuchukua hela before, walichukua hela after. Kwanza wanawekeza ndipo wanachukua faida. Walianza kutoa sadaka ya Pasaka ndipo wakachukua fedha, wakachukua dhahabu. Na we uweze ukachukua fedha ukachukua dhahabu bila kuweka sadaka kwanza. Walianza kutoa sadaka ya Pasaka wakamaliza kabisa, wameshaiweka kwenye mlango, ndipo wakaingia kila nyumba kupiga search, wakapewa fedha, wakapewa dhahabu, wakaondoka nayo. Leo mpendwa anataka apewe ndipo atoe. Sadaka ya ufalme inatolewa kabla, ndipo unapata baada ya. Sadaka ya uwekezaji inatolewa, unawekeza kama mbegu kwenye lango. Kwa hawa wanapata mali baada ya kutoa sadaka ya Pasaka. Farao anapiga kelele, anasema tumesha kufa sote. Wakamwambia tulia, tunataka na dhahabu na fedha. Chukueni. Kwa uharari wa wana waweze kupata uchumi wa kifalme, waliupata kwenye uwekezaji wa sadaka ya kifalme. Na ukisoma Ufunuo 5:9 mpaka 12, Yesu ametununua ili tuwe matajiri, tuwe wafalme, tutawale juu ya nchi. Kinachotangulia hapo ni sadaka. Kwa sadaka ya kifalme, bila kujali umaskini wako na utajiri wako, ni vizuri na ni lazima uiweke langoni kwanza. Kinachoniuma ni kuona watu hawabadiliki. Nataka tubadilike. Anasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Sasa wengi mnafahamu mwaka huu, nikisema mwaka huu maana yake kuanzia mwezi wa 12 tuna jambo letu. Na jambo tulilo nalo ni jambo la kununua gari kubwa la Injili ambalo ndani mwake kuna jukwaa hilo, kuna magenerator, kuna maspika, kila kitu ambacho kinahitajika kwenye Injili. Mwaka huu nilisafiri, nilikwenda kiwandani nikiwa na nia ya kwenda kujua haya majukwaa wanayatengeneza wapi.
Nilipoenda kiwandani nikatembea na nikakagua. Kwa tukapata jukwaa ambalo tunaweza kulitumia la kutufaa sana. Gharama yake ni dola 450,000. Dola 450,000 ukipiga haraka haraka ni kama 1 bilioni. Kwa hiyo sasa gari ile tunalokwenda kulinunua ni lenye thamani hiyo. Mimi kwa imani nasema inawezekana. Kwa imani hiyo hiyo tukasema mimi hapa Mungu ameshanibariki, kila siku nitatoa shilingi 10,000. Kwa mwaka mzima nitatoa 3,600,000. Kuna mwingine anasema mimi hapa Mungu amenibariki, kila siku natoa 20,000 nawekeza kwa Mungu, kwa mwaka atatoa milioni 8 point. Kuna mwingine anasema huko mbali mchungaji, mimi ni wa 5,000 kwa siku, zidisha mara siku 365. Kuna mwingine anasema hapana, mimi ni wa 3,000 kwa siku, kwa mwaka zidisha mara 365. Kuna mwingine anasema mchungaji, hayo maji marefu, mimi ni wa 2,000. Chukua 2,000 yako, zidisha siku 365. Kuna mwingine anasema hapana, 2,000 mchungaji nitapotea, mimi ni wa buku. Chukua buku 1,000, zidisha mara siku 365, maana yake kwa mwaka utatoa shilingi 365,000. Biblia inasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi, na aliyepewa vichache adaiwe vichache. Kwa naamini kila mmoja sasa humu ndani na wale wanaonisikiliza kwenye televisheni tunaweza kuelewana. Unanisikiliza kwenye radio tunaweza kuelewana kwamba tuna jambo la kitaifa la kwetu sisi. Usibarikiwe kumsikiliza mchungaji Katunzi, barikiwa na kumuunga mkono. Sitafuti hela ya kura, natafuta hela ili nifike kwenye mikoa na kwenye wilaya nikiwa na zana ya vita. Nataka niseme nini? Usiku nilipokuwa naombea hili jambo, kusema kweli nilikuwa sijawahi kujua kama kuna application kwenye simu inaitwa Changia. Kwenye 150 ile ukiweka 00, ukienda ile kwenye hela kule, si namba 6 si namba 7, ukifungua kule ndani unakuta kuna kitu kinaitwa Changia. Changia kwenye nini? Kwenye sherehe moja hapo ni ya dini. Nikachagua ya dini. Kwa nilipochagua ya dini wakasema weka namba, nikaweka namba yangu ya Voda. Wakanipa namba ya kuchangisha. Kwa namba ya kuchangia kwenye simu unaweza ukatuma moja kwa moja kwenye changia namba, sadaka yako itafika. Andika 84 95 99 4. Changia namba 84 95 99 4. Ukiingia huko ukachangia, litakuja jina langu Florian Josephat Katunzi Christos. Kwa hiyo ni namba ya kuchangia. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Karibu sana sana, tumtumikie Mungu pamoja. Ni mimi mchungaji Florian Josephat Katunzi na kusalimu kwa jina la Yesu. Amen.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule Ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.